Bana, Chief Godlove baada ya kutoweka Tanzania takribani ni mwezi mmoja hivi karibia, so leo amerejea, na baada ya kurejea kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kupokelewa na mayatima zaidi ya 100. Hatujui ni kitu gani hasa labda pengine kimefanya watoto wamekuwa na hiyo love ya kujitokeza airport kwa ajili ya kumpokea. My brother, nakwaje?
Kama kawa unyama eh.
Kama kaa. Bwana, pole na safari kwanza.
Asante sana.
Safari kwanza ilikuwaje?
Safari ilikuwa poa ya, na nikoenda kulikuwa poa kwa sababu nimeondoka kwa dua za watoto waliniombea, nadhani uliona ya kabla sijatoka, ilikuwa ni siku moja kabla ya kutoka, nilienda kituoni kwao wakanifanyia dua, wakaniaga pale, wakaniambia nenda unakoenda utafanikiwa. Ya, na leo nimerudi niko vizuri kama vile ambavyo wao waliniambia kwamba nikienda kule ninakoenda michongo yangu na mambo yote ninayoenda kufanya itakuwa poa, na nimeenda imekuwa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nikamwambia narudi, wakasema tunakuja kukupokea.
Okay, hapa katikati watu walikuwa hawazioni Maybach barabarani, watu walikuwa waoni zile vurugu ambazo walikuwa shazoea wewe unafanya. Watu walikuwa wanajiuliza Chifu alikuwa wapi? Alikuwa South Africa, alikuwa Kenya, alikuwa nchi gani?
Na nilitoka nilikuwa Uganda.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni kwa masuala ya kibiashara au kwa mambo yako binafsi?
Mambo yangu binafsi tu.
Okay.
Mimi sifanyi biashara mzee. Mimi sio mfanya biashara.
Sasa kama chifu wafanye biashara, baadhi ya watu pia wanajiuliza labda pesa chifu anatoa wapi za kuspend na nini?
Yeah. Wapi? Hilo swali kwa mpambanaji, mtu anayepambana hawezi akamuuliza mpambanaji unatoa wapi pesa. Kwa sababu mimi ni fighter, mimi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Ni mtoto ambaye nimetoka from zero, sina hata shilingi 10, sina 200. Nimetoka kwenye familia ya wazazi ambao hawana chochote. Kwa hiyo mimi ni hustler, ni mpambanaji. Mpambanaji huwaga anaga kazi maalum. Mpambanaji anafanya kazi yoyote ambayo iko mbele yake as long as haivunji sheria za nchi na haimuumizi mtu, unafanya. Kwa mimi nafanya kazi yoyote ila sio mfanya biashara. Watu ni vile hawapendi au kuamini vitu wanavyoonyeshwa. Kwenye bio yangu pale nimeandika mimi ni motivation speaker. Naweza nikaja hapa da nikasema vijana njoeni sehemu fulani ukumbini, njooni wafundishe. Wala wanakuja pale wanatoa pesa, si ndio? Wanakuja wanafundishwa, wanatoa pesa. Alafu pia kwenye bio yangu nimeelezea kila kitu. Mimi ni hila mzee. Au hila watu hawajui maana yake ni nini? Hawajui.
Mimi mwenyewe sijui.
Waende wakagoogle hila maana yake nini? Spiritual healer. Yeah.
Chifu, umekuwa ukihusishwa na imani za kishirikina. Tumekuwa tukisikia majina mengi, mara Freemason, pengine anatumia nguvu za giza kujipatia pesa. Hatujawahi kumuona mzazi wa chifu, pengine huenda alishawahi kuwatoa kafara. Ni mambo ambayo yanazungumzwa hasa mtaani. Inakuumiza labda sometimes ukisikia hivyo vitu?
No, hainiumizi, napenda. Kwa sababu mimi naamini mtu pekee ambaye hazungumziwi ni yule ambaye hana chochote. Yaani mtu ambaye hana kitu hawezi akazungumziwa wala hawezi akauliziwa kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ukiona unazungumziwa kwamba wewe ni Freemason, wewe sijui nini, kwa maneno yoyote yale watu wanaokuzungumzia, jua una kitu. Kwa hiyo mimi watu wanavyonizungumzia ndo napenda na ninafurahia. Hata watu wakinisema vibaya kwa sababu hawaniumizi na hawaumizi ugali wangu, hawanisumbui kwa chochote.
Ni kweli chifu ni Freemason?
No. Mimi sio Freemason wala sina hizo imani za kishirikina.
Na hujawahi kufanya hata siku moja?
Imani za kishirikina? Imani za kishirikina ni zipi? Hebu niambie wewe kwanza.
Ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye vitu baki. Mimi ndo ninavyoamini, ndo imani za
Yaani kivipi?
mganga unaweza kwenda kutibiwa, lakini kuna ile extra labda mambo ya kafara na nini.
Mimi kafara nafanya sana. Na hapo niko wazi. Na watu wengi hawanipendi kwa sababu mimi niko wazi, niko open. Mimi kafara nafanya. Sio kafara za kuua watu.
Kafara za aina gani?
Juzi ile si mmeona nimeenda Mbeya kule tumechinja ng'ombe karibia 100, tumekula na wanakijiji. Zile ndo kafara zangu. Yeah, watu wanakula, mimi nachinja nyama, watu wanakula fresh.
Kuna siku nilisikia unataka kuwaelekeza watu kuhusu maana halisi ya neno kafara. Mpaka sasa hivi watu wako dilema.
Hawaelewi.
Na juzi pia baada ya msanii Zuchu kutoa video yake ya Antena, ilikuwa ina maudhui fulani kama ya Masonic ndani yake.
Mimi nimeipenda ile.
Ukawa umesifia kwamba kuna mambo fulani humo yamefanyika, mimi nimeyapenda. Watu wakahusisha sasa yule chifu na hii video ya Antena, mambo yaliyofanyika humo ya kina Michael Jackson ndo maisha yake halisi.
Na hapana. Sema watu wanaogopa vitu ambavyo hata sio vya kuogopesha.
Yaani watu wamejazwa imani ya kishirikina, kwa hiyo ile hofu ambayo wako nayo kuhusiana na ule ushirikina ndo wanafanya ushirikina ufanye kazi ndani yao. Si unanielewa? Yaani mtu yeyote ambaye ana hofu na uchawi au ushirikina, jua kabisa anaruhusu ule ushirikina ufanye kazi ndani yake. Yaani uweze kumzuru au watu, mtu yeyote ambaye anaamini kama ana uwezo wa kulogwa au anaamini kwamba yeye ni maskini au anaamini kama yeye sio lolote sio chochote, hawezi akawa chochote kwa sababu ndani yake tayari anaamini hicho kitu. Mimi siogopi. Hapa unaponiona, ita mganga wa kienyeji, ita mchawi, ita mtu yoyote kwenye hii dunia. Na kama wachawi wananitizama hapa, waambie hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kuniloga mimi kwenye hii dunia hapa.
Kwa nini sasa? Yaani kwa kitu gani?
Sina chochote, lakini siwezi, sina imani ya kwamba kuna mtu ataniloga. Yeah, na kama yupo ajaribu.
Hawajawahi watu kujaribu kwa njia zao, hujawahi kufanikiwa kuona hicho kitu?
Mimi huwa naona mara nyingi kwa sababu nina uwezo huo. Unanielewa? Kwa hiyo watu wanakuja lakini mimi hawanipati. Wananiona kwenye lada tu, unafika unaona simba, unaona maji, unaona nini.
Na maybe kwa nini hawakupati? Kwa sababu tunaamini waga kuna wanasemaga chanjo, eh? Right, mtu kama umejipiga chanjo na kokota kijana dunda.
Chanjo niko nazo.
Maybe wewe kwa nini hawakupati?
Chanjo kila mtu anazo. Mimi chanjo ninazo. Kuna video zangu huwa na nini, mimi niko vizuri mzee. Nikizungumzia niko vizuri, elewa. Niko vizuri, ni wa moto. Yaani hakuna mtu yote anaweza akanifanya mimi kitu.
Sawa, Chief, hapo hapo wakati upo Uganda ulisema kwamba pia upo Uganda kwa ajili ya kusajili Jicho la Tatu kule Kampala.
Naam.
Labda imefanikiwa na imeendaje yani hiyo mipango yako ya kuhakikisha Jicho la Tatu linaendelea kufika East Africa?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema ni 80% kwa sababu nimeshapeleka kila kitu, nimepeleka katiba, nimepeleka nini, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Speaking kwenye Jicho la Tatu, baadhi ya watu nasikia sana mtaani, hasa TikTok, Chifu ni tapeli. Jicho la Tatu linatumika kuwalaghai watu, anatumika kama motivation speaker, lakini ukimpelekea pesa anachukua na nini na nini. Kumekuwa na story kama hizo. Sometimes ukikaa ukiangalia hustling zako wewe, the way jinsi ambavyo una force maisha, kuna namna inakukata.
Haiwezi kunikata kwa sababu watu wale ambao wako ndani, wale waliomo ndani ya Jicho la Tatu, ukikutana nao au nikikuonyesha, kwanza kesho kutwa naenda Mbeya, kuna mambo tunaenda kuyafanya kule, nitawaonyesha wazi wale watu walio ndani ya Jicho la Tatu. Alafu wewe tena ndo utakuwa shahidi, utawaangalia maisha ya kwao, watakuonyesha walivyokuwa mwanzo na watakavyokuwa wako sasa hivi. Ni vitu vile tofauti. Na sio watu walio kwenye Jicho la Tatu tu. Mimi mtu yoyote ambaye atakuwa karibu na mimi akinifahamu na akikaa karibu tu na mimi, lazima kuna namna fulani anabadilika. Si umenielewa? Kuna namna anabadilika kiakili, kimawazo na kifedha. Anabadilika automatic. Kwa sababu mimi siwezi kuruhusu mtu ambaye anakaa karibu na mimi awe mnyonge au awe mtu ambaye haendani na mimi. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo hainikati. Hainikati mimi watu wakinisema vibaya. Hili jibu nalijibu mara ya pili. Hainikati watu wakinisema vibaya kwa sababu mimi nishaitwa majina ya ajabu toka nikiwa mdogo. Mimi nimezaliwa kwenye familia zile za kimaskini sana. Chumvi tunaomba kwa majirani. Unga. Mimi nimewahi kwenda kuiba mpaka sabuni ya kuogea niende shuleni.
Okay.
Si unanielewa? Jirani aliacha sabuni nje. Nimeenda kuchukua kile kipande cha sabuni nimekata, nimeenda kuogea. Kwa hiyo sasa hivi unahisi mtu akiniambia sijui mimi nini kuna kitu ambacho ananikata?
Sawa Chief. Ndoto yako ulisema hivi karibuni ilikuwa ni kuwa inspired na vitu ambavyo anavifanya Lugumi. Tumeona juzi kupitia Millard Ayo, Lugumi alikuwa na mayatima zaidi, watoto mayatima
Sio useme mayatima. Sio mayatima. Sema watoto yatima.
wenye uhitaji, watoto wenye uhitaji zaidi ya 700 ambao alikula nao pamoja, alifurahi.
Yeah. Na wengine hawa wote alikuwa nao.
Okay, hadi hawa pia.
Yeah.
Kile kitu ambacho alikifanya wewe umefikia asilimia ngapi ya ku
Mimi nina uwezo wa kukifanya kile tena zaidi.
Okay.
Lakini baba akishafanya unatakiwa mtoto utulie. Nadhani wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilikwambia mdogo wangu tarehe 1 mwezi wa 12 na wachukua vituo vyote vya watoto yatima Danda kwa navyo nyumbani kwangu kwa ajili ya kuomba, kuenjoy, kuishi. Yani kuna baadhi ya vitu tutafanya, lakini kwa sababu mshua kashafanya, mimi sasa nimeanza kuingia uoga kwamba sasa nikifanya tena nitaonekana kama tunashindana, alafu yule ni baba.
Mnashindana. Okay.
Kwa hiyo baba siku zote ni mimi nafuata nyendo zake, lakini akifanya kitu siwezi tena mimi kwenda kukifanya kwa sababu itakuwa kama, umenielewa sijui.
Okay.
Lakini yeye sikumwambia, nilitaka nimsurprise. Nadhani kama ningemwambia Angeniambia kwamba hiyo mimi nafanya labda siku fulani.
Okay.
Na nadhani hii juzi mimi nilitakiwa niwepo. Lakini kwa sababu nilisafiri alafu niliongezea siku, kuna mambo yangu yalikuwa yako sawa, ndio maana hujaniona pale.
Sawa. Kitu kingine pia ambacho watu wamekuona ukikitamani kukipata ni gari aina ya G-Wagon.
Mbona ninayo mzee? Au hujaiona? Ninayo. Au gari ikiwa Uganda, ikiwa Uganda ni ya Uganda, unataka nilete Tanzania?
Sasa hiyo ya Uganda chifu. Yaani ya Uganda vipi wakati unaishi Tanzania?
Ile ni gari yangu mzee.
Hamna mambo ya hivyo.
Nisikilize, hakuna mambo ya hivyo. Wewe ndio umekalili. Mtu anaweza akawa anaishi Tanzania, anaishi Uganda, anaishi Kenya, anaishi Nairobi, anaishi popote pale. Anafanya tu, anatoka, yuko hapa, maisha huko anakoishi, anatoka tena anaenda anaishi. Yaani kuna maisha tofauti. Mimi nina maisha tofauti na haya ninayoishi huku nikiwa Uganda. Si unanielewa? Na sijayaonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Mimi natoka naenda Kongo na maisha tofauti kabisa na haya maisha ninayoishi Tanzania. Wananifahamu kwa staili tofauti kabisa. Si unanielewa? Kwa hiyo unaweza wewe sasa hivi ni mtangazaji huko Tanzania. Umenielewa sijui? Lakini kuna wewe ambaye ukitoka ukienda Uganda hautakuwa mtangazaji tena.
Okay.
Uwezo ukaenda kutangaza kule lugha yako na ya kwao hamuelewani. Kuna vitu vingine utaenda kufanya. Kwa hiyo wewe wa huku na wa kule mtakuwa tofauti, lakini wewe utakuwa unaishi sehemu mbili. Mimi nina maisha tofauti Uganda naishi na huku naishi. Yeah.
Kuna kimemo fulani nakionaga sana Instagram. Sijui wewe ukikionaga wewe unafikiria nini? Kwamba Chino na Chief Godlove wapigwe. Wakipigwa kisawa sawa watatueleza pesa wanapata wapi. Ushakutana na hicho kimemo?
Na nakionaga. Nakiona.
Kile kwako unatafasiri nini? Kwamba watu hawaamini ya mafanikio yako?
Mimi sipo sasa hivi kwa kumwaminisha mtu, kwa sababu kama mtu haamini na mwacha kama alivyo. Mimi nafanya maisha yangu. Sitaki kumwaminisha mtu yoyote. Alafu mimi wasinifananishe na mtu yoyote. Mimi ni tofauti kabisa. Mimi sio msanii, mimi sio mtu yoyote. Mimi ni homo guy. Mimi mtu mpaka mkamweka kwenye link yangu mnatakiwa muhakikishe amefanya vitu hata nusu ya vile ambavyo navifanya.
Okay, sawa. Mimi na
Kosa hela kabisa baadaye.